Leo nimepita mitaa ya science hivi, kuna watu ambao nimeona nikaona isiwe shida, basi nipige nao story mbili tatu. Maybe kuna mengi sana kutoka kwao kwa sababu sijawahi kuona wakiwa wawili hivi. Unajua ukiona mwanamke na mwanaume wanaongozana alafu japokuwa wanafanya kazi moja lazima uwe na maswali. Either ni project au kuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Niko na Wise by the way na Official Nini. Mambo vipi?
Fresh kaka, mambo vipi kaka?
Fresh, uko poa?
Namshukuru Mungu kaka, poa kabisa kama unavyoniona hapa.
Harakati za muziki ziko vipi kwanza kwa upande wako?
Harakati za mziki kusema kweli, kila harakati zina changamoto. Changamoto ziko nyingi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefanikiwa kufanya project yangu mpya kabisa inaitwa Chota. Member na this beautiful girl right here, unajua tusha shoot pia. Kwa hiyo sasa hivi pia naona chuo kidogo kilikuwa kinanibanabana, lakini sasa hivi nishamaliza. Kwa hiyo nahisi mwaka huu ngoma ile stock yangu ile itabidi ianze kutoka tu, watu waanze kuchukua tu muziki yangu.
Mwaka 2018 kwako umepata mafanikio gani katika muziki?
Mwaka 2018 mimi nimeanza vizuri sana kwa sababu ule mwaka mimi nimeanza tu nimeshirikishwa na mtu ambaye alikuwa ni role model wangu, Ben Paul, kwenye bado kidogo. Unajua eh? Kwa hiyo nimeanza mwaka tu nimeshirikishwa na bwana, naanza mwaka umeanza tu Ben Paul featuring Wise. Kilikuwa kitu kikubwa sana kwangu, unajua eh? Kwa hiyo nilianza mwaka vizuri na ilinifungulia milango mingi, watu waliona kipaji changu na mpaka sasa hivi nipo hapa nilipo na naelekea na napoelekea huko inshallah. Kwa hiyo ulikuwa mwaka mzuri sana kwangu.
Wise yuko chini ya Ben Paul au ulifanya naye collab?
Wise yuko chini ya Ben Paul. Haikuwa tu collab. Ben Paul ni mtu ambaye ananimentor. Yaani Ben Paul ni mtu ambaye tunaishi, sio manager.
Manager.
Ni mtu ambaye tunaishi pamoja, ni mentor, yani kama mshauri au msaidizi, unajua, yani mtu ambaye nikikwama kitu chochote ananikwamua, nikitaka ushauri wowote ananipa, nikitaka niongezee kitu chochote anaongeza, ninapolala yeye ndo anapasimamia. Yani mtu fulani, yani tuseme sijui niseme ni kama family, ni familia, Ben Paul ni familia.
So mmesaini mkataba kabisa wa kukumanage wewe au anakusupport tu?
Hakuna mkataba kaka, ananisupport na ananisaidia tu niseme. Yani hakuna mkataba wa aina yoyote mimi na Ben Paul. Ananisaidia tu.
Ukipata mtu yoyote akitaka kumanage maybe kukupeleka mbele zaidi kwa najua Ben Paul anakusaidia, lakini kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe pia anahitaji kufanya vitu vyake pia kimuziki, na wewe pia unahitaji mtu ambaye atasimamia kazi zako masaa 24. So sasa hivi akitokea manager maybe akumanage, uko tayari?
Mtu yoyote as long as ni biashara na ndo biashara yangu na ndo kula yangu ndo napotafuta ugali wangu, mtu akija kama na strategies ambazo zinaeleweka, tunafanya kazi. Tunafanya kazi hata sasa hivi hapa. Hata wewe bro, ukiniambia kwamba bwana sikiliza ndugu yangu, tunafanya. Tunafanya mtu yoyote tu.
Video ulofanya na nini umeshaachia una uko nyumbani kuiachia?
Video inatoka Ijumaa.
Inatoka Ijumaa.
Leo ni Jumatano, video inatoka Ijumaa, kwa 2 days to come. Siku mbili mbele.
Umefanya director gani?
Director anaitwa Ensa, director Ensa, director mkali sana.
Sio. Gani cha tofauti kipo kwenye video yako ambayo tunatarajia kukiona?
Kitu cha tofauti ambacho kipo kwenye video yangu ni mazingira ambayo tumeshutia. Yaani tumeshoot kwenye mazingira ambayo ni mtu hawezi akatarajia, hawezi kutegemea. Au nguo nilovaa mimi mle mtu hawezi akatarajia. Nguo nilovaa bibi mle sio mchezo. Kuna vitu tumeweka mle vingi sana vya kiasili, vya Kiswahili. Watu wataenjoy sana. Ni nyimbo ya Kiswahili kabisa ya mapenzi.
Kwa hiyo collab yenu ndio inafanya mpaka sasa hivi mnatembea wawili wawili, au sio?
Hatua moja huanzisha nyingine, unajua? Kwa hiyo pengine hatua ile imeanzisha hatua nyingine mpaka sasa hivi tunatuona tupo hapa na tumependeza.
Hatua gani?
Umeona bwana? Na tunapendezana bwana. Hata kama mjatuambia jamani tunapendezana. Mnaona hapa nini anatabasamu tu muda wote, umeona? Kwa hiyo hatua moja inafungua hatua nyingine.
So Wise sasa hivi ndo anamfuta machozi nini?
Kumfuta machozi inawezekana mtu kwa akilia sana nipo naye, kwa nini nisimfute machozi?
Sio kulia tu, kwa sababu mimi nimepita pita hapa nikaona si lazima tudakue kidogo tuone humu ndani kuna nini. Mpo wawili, mmefanya project is okay. Project imeshaisha, mmeshafanya video inatoka Ijumaa. Kitu gani ambacho kinawafanya nyie muwe wawili mpaka sasa hivi mnatembea wawili? Sijui hapa mnafanya nini lakini mpo wawili.
Ngoja niweke hivi, nini sasa hivi ni mtu wangu wa karibu sana. Unajua, yani mtu wa karibu sana sana sana. Ni mtu ambaye tunafanya vitu vingi, sio muziki tu. Tunafanya vitu vya muziki, tunafanya vitu ambavyo pia sio vya muziki. Umeona bwana? Lakini ni msichana mzuri sana, mrembo, mcheshi, tena leo kapendeza sana. Umemkuta leo kapendeza. Wewe umemkuta leo kaeka vitu vyake. Umemkuta leo kapiga vitu vyake. Umeona ni mcheshi na ni mshauri wangu, na namuomba ushauri kwenye vitu vingi, ananiomba naye ushauri kwenye vitu vingi. Tunasaidiana studio session zake zote karibia zote na kuwepo, na mimi studio session zangu na kuwepo. Kwa hiyo ni watu fulani ambao kuna chemistry fulani kusema kweli ambayo pengine inaweza ikaja kadhaa kitu chochote. Alafu yuko single na mimi niko single.
Wewe kwa Wise kwa single kweli?
Very single kaka, yuko single na mimi niko single. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea bwana. Tuombe, tuombe tu, tuombe tu.
Kwa hiyo
Jamani, mnio
alianza brother yako Ben Paul kuwa single, akaanza kuwa single na ukawa single. Yeye ameamua sasa hivi ku move on kwenda jirani pale nchini Kenya. Unazungumzaje couple mpya Ben Paul na Nelisa?
kitu kizuri sana, napenda, naona jamaa, naona bro anafurahi, naona ana post picha akafurahi, namuona mitandaoni kama watu wengine wanavyomuona. Kwa hiyo Napenda kakaangu afurahi, kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Naona poa sana, poa poa sana.
Ben Pol mwenyewe ameshatambulisha maybe na nini.
Wewe kaka hajakutambulisha?
Meja nitambulisha.
Mimi bado hajanitambulisha, lakini kama kuna chochote atatutambulisha, tutatuambia tu.
Hajasahau kweli project zake kweli Ben Pol, maana yani ile season yote ya holiday ile ya mwezi wa 11 12 pale Ben Pol yuko nje tu anakula bata.
Hawezi kusahau Ben Pol ni mtu fulani ambaye anafanya mazoezi kila siku, anarekodi kila siku, yani popote anapokuwa anarekodi, kwa hiyo hawezi kusahau. Alafu ni mwimbaji mkali, wewe mwenyewe unajua, kwa hiyo hawezi kusahau projects zake. Ila tu anapenda kusafiri. Kwa hiyo ile ni moja ya vitu ambavyo anapenda kuvifanya. Kusafiri ni moja ya vitu ambavyo anapenda kuvifanya. Kwa hiyo hawezi kusahau project zake. Ile ndo kazi yake. Ile ndo kula yake. Akisahau atakula wapi bro?
Bana, moja mimi niambie kwa nini? Nini mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kwanza sitaki tena kuuliza maswali mengi sana. Kitu gani ambacho nakipenda kiko unique kwa Wise?
Wise ni mtu fulani ambaye yuko very humble. Ni mtu fulani ambaye ni mpole, yani ni sio mwongeaji sana. Yeye ni mtu wa kusikiliza mara nyingi. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinamfanya awe very unique. Ni mtu ambaye ni yuko very humble. Hicho ndo kikubwa. Kwa hiyo that's why unaona hata mimi na yeye tumeweza ku cope na kudumu muda mrefu kidogo, tofauti na kwa watu wengine.
So Wise ana kila sifa za kuwa boyfriend wako, kuwa shemeji yetu.
Yeah, kwa sababu he's a man and
Maana hata mimi mbona mwanaume
yeah, wewe ni mwanaume, lakini sasa unajua siwezi nikasema kwamba naweza nikawa na mahusiano na wewe kwa sababu sikufahamu. Lakini Wise ni mtu ambaye tayari namfahamu, ni mtu ambaye tumesha spend muda kidogo tukiwa wote. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana sifa za kuwa shemeji yenu.
ana sifa za kuwa shemeji.
Yeah.
Kuna maneno tayari yanasemekana kwamba nyinyi wawili mmeshaonekana kwenye kona za tofauti tofauti, kwa sababu hapa nyinyi nimekuja nimewaona nyinyi. Hatukupanga kufanya interview, ila nimewaona imebidi je kuwahoji. Why mnakuwa pair? Nimeshasikia hayo maneno nikipita studio. Sasa hivi nini ukimuona Wise pembeni? Tayari mpo kama couple, hamjafika stage ya kutangaza au ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yenu?
Ni watu tu ambao tuko karibu. That's why kama wanavyosema leo umetuona hapa tuko pamoja, watu wanasema tuko pamoja mara nyingi, lakini if niko hivyo muda ukifika mtajua. Lakini kwa sasa hivi watu tu tuna project yetu hiyo hapo, watu waipokee, waisupport, hicho ndo kikubwa. Haya mambo mengine muda ukifika watajua.
Nini uko single?
Yeah.
Uko single?
Yeah, niko single.
Moyo wako uko tayari kupokea mtu mwingine?
Yeah, it's been a while now. Kwa hiyo I think sasa hivi niko tayari kusettle.
Sorry brother kama atakuwa ni girlfriend wako. Namuuliza maswali ambayo pengine anaweza kukuchoma sana. Nini ulisema kwamba NAY wa Mitego alikuwa ni mvulana wako wa kwanza kudate naye, si ndio? Ulisemaga hivyo, si ndio? Umepata experience gani kutoka kwenye first dating yako?
Nimejifunza mambo mengi, nimejifunza kwanza wanaume ni watu wa aina gani, jinsi ya kuishi nao, jinsi ya kudeal nao. Nimejifunza pia possibilities ambazo zinaweza zikatokea ukiwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo naweza nikasema yamenifundisha mahusiano yale, yamenifundisha vitu vingi sana kwamba hata, yani imenifundisha kwamba hata nikiingia kwenye mahusiano mengine nini nifanye, nini nisifanye au nini nizingatie. Kwa hiyo nimejifunza naweza kama vitu vingi sana.
Kitu gani ambacho unakikumbuka kwa NAY wa Mitego kwenye swala zima la mahusiano? Sio kazi.
Ucheshi wake, na ni mtu ambaye yuko very charming, ukikaa naye huwezi kuboreka. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho nakikumbuka kwake.
So now unafanya kazi na NAY wa Mitego au pia hata kazi afanye?
Nafanya naye kazi, bado niko chini ya Free Nation, bado ni msanii wa NAY wa Mitego.
Unawezaje kumanage swala zima unafanya kazi na bosi ambaye tayari usha date naye?
Uzuri ni kwamba since before walishanitengenezea mazingira kwamba wakati wa kazi fanya kazi, wakati wa mapenzi utadili na mapenzi. Kwa hiyo nilikuwa nishajijengea mazingira kwamba hata akiwepo around, mimi nikiwa na kazi yangu nafanya kazi yangu namaliza, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sasa hivi nikimuona haini affect, nikiwa na kazi yangu nafanya kazi yangu, sababu nilishajijengea mazingira hayo tangu before hatujaachana.
Naizungumzaje ngoma mpya ya NAY wa Mitego sasa hivi?
Ni ngoma kali sana sana sana. Hata siku ya kwanza tulivyoisikia pale studio, nakumbuka tulikuwa studio, akaja akatusikilizisha, tukamwambia hii ni bonge moja la ngoma. Na ninaamini kwamba sasa hivi inafanya vizuri. Kama wewe pia ni mfuatiliaji mzuri, utakuwa unaisikia kwenye radio stations mbalimbali, TV mbalimbali. Kwa hiyo naweza kusema ni bonge moja la ngoma na naamini kwamba itafika mbali sana.
Tunaona insist sana watu waweze kusubscribe kwenye YouTube channel yako. Sijui ni project ya Wise sasa au ni yako wewe ambayo unaipromote sasa hivi kwamba watu wakae tayari.
Ni project yetu wote, watu wa subscribe kwenye YouTube channel yangu Nini TZ, pia kwenye YouTube channel ya Wise ambayo ni Wise TZ pia. Wise TZ pia. Audio, yeah. Audio tayari iko tayari, lakini video by Friday, Ijumaa itakuwa dropped rasmi. Kwa hiyo watu wa subscribe YouTube channel zetu ili waweze kuwa wa kwanza kuangalia video ambayo naweza nikasema kwamba ni video fulani ya kipekee sana, video ambayo ipo out of expectations za watu. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula.
Na swali moja tu kwako la mwisho. Kuna mtu ambaye anatamani kudate na star sasa hivi.
yuko mtaani anatamani, au ni sister yote tunatamani kudate na star, unaweza kumwambia kitu gani kuhusiana na kudate na mastar?
Mastaa ni watu tu kama watu wa kawaida. Although tu kuna vitu fulani tu kidogo ambavyo tumepishana.
Hivyo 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 hivyo.
Awe tu na moyo wa uvumilivu, hicho ndo kikubwa.
Hawana mambo mlio.
Kwa sababu mastaa bwana tuna mambo mengi. Leo utaniona nimepostiwa, kesho sijui na nani, mara niko kwenye mtandao natukanwa, mara sijui niko wapi. Kwa hiyo awe tu mvumilivu, hicho ndo kikubwa.
Tukio gani ambalo utolisahau kabisa baya? Utolisahau, ulikaa miza kichwa mpaka ukafika stage ukakaa muda mrefu toka wachana naye ni muda mrefu mpaka sasa hivi unasema uko single. Tukio gani ambalo likikaa kichwani linakurudia unasema mimi swala la kudate pengine linakuwa ni gumu sana, kwa sababu nikikumbuka ya mambo alafu ilikuwa ni date yako ya kwanza, unaumia sana kichwa?
Nilishatafutagwa na mwanamke wa NAY. Hicho ndo kitu pekee, hicho ndo kitu ambacho kinakumbukaga.
Kutokana.
Ya sana.
Ilikuwa mwanzo wa kuachana kwenu.
Hiyo ilikuwa ni mwanzo. Ni sababu moja wapo.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Endeleeni kuwa wawili kwa sababu mnapendeza sana.
Shukrani, shukrani.
Neno moja.
Chota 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 baby chota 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 maji, mi mwenzako na kiu.
Bwana, hao ni wasanii wa muziki wa Bongo Fleva Official Nini pamoja na Waize. Wana project yao mpya na video ina drop Ijumaa hii. So kaa tayari kucheza kwenye YouTube channel zao, lakini pia kwenye social media zao pia, ili uweze kupata update zaidi kuhusiana na project yao mpya. My name is Ricky Kisalala Sam, behind the camera alikuwa ni director Ben ambaye amesababisha hawa watu wawili kuonekana. Stay with me kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Bye bye.